TV3. TV3. Game on.
Tunafahamu kwamba John Raphael Bocco ametangaza kustaafu na tunafahamu kwamba ni miaka 7 ambayo ametumika katika klabu ya Simba, na tunafahamu kwamba ana umri wa miaka 34, ni miaka ambayo kwa wachezaji wengine wanaendelea kusakata kabumbu kama Cristiano Ronaldo, kama Pepe, mlinzi wa Ureno timu ya taifa. Lakini kwa upande wa John Raphael Bocco ameamua kuachana na masuala ya mpira wa miguu na sasa amejikita zaidi kwenye ufundishaji. Lakini binafsi John Raphael Bocco ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa sana. Ukizungumza top scorer wa muda wote mzawa kwenye ligi yetu ya Tanzania ni John Raphael Bocco. Ukizungumza mchezaji ambaye alikuwa akishindana na wachezaji wa kigeni, wamepita wachezaji wengi wa kigeni katika kipindi chake, Meddie Kagere, Mugalu, wamepita kina Jipe, amepita Fiston Kalala Mayele, lakini bado John Raphael Bocco alionekana kuwa bora katika kikosi cha Simba, alionekana kuwa bora kwenye ligi yetu kwa ujumla, pia alionekana kuwa bora katika timu yetu ya taifa. Tunampoteza na bado tulikuwa tunamhitaji kwa sababu ukitazama sifa na ubora ambao John Raphael Bocco alikuwa nao, ukitazama na mastrika ambao wamesalia ni vigumu sana kuupata kutokana na aina yake ya uchezaji. Mchezaji ambaye anacheza katika eneo la ushambuliaji lakini anakupa vitu vingi ambavyo ni ngumu kuvipata kwa mastrika wa sasa hivi. Ulinzi, mchezaji ambaye anaweza pia kukaba, juhudi za kuwasaidia wachezaji wenzake pia anafanya hilo jukumu, na mchezaji ambaye ukiondoa magoli anaweza pia kupasia wenzake. Nafahamu combination ya kwake yeye John Raphael Bocco, Meddie Kagere na Chris Mugalu, wachezaji wote watatu kwa kipindi cha msimu wa mwaka 2019 18 walikuwa na uwezo wa kufunga magoli 10 na ziada na walifanya hivyo, lakini angalia bado John Raphael Bocco alikuwa anazungumzwa kwa ukubwa. Kwa hiyo kukosekana kwake kutakuwa ni pigo kwa upande wa taifa na pigo pia kwa upande wa klabu ya Simba. Nani ambaye anaweza kuvaa viatu vya Bocco kwa mzawa kwa sasa hivi? Binafsi sioni. Wapo wengi wanazungumzwa kuvaa viatu vyake. Waziri Junior amefanya vizuri msimu uliopita kwa kufunga mabao zaidi ya 10. Unazungumza kina Januari, unazungumza kina Lianga, Ayubu, wachezaji wazuri kina Sopu, Mzize, wanafunga sawa, wanashindana sawa, wapo katika klabu kubwa sawa, lakini nenda katika namba ambazo Bocco amezifanya katika misimu minne mitano mfululizo, ameweka namba kubwa sana za magoli, amekuwa mchezaji tishio sana na amekuwa ni mchezaji ambaye ni muhimu sana katika kikosi cha Simba. Kuvaa viatu vya mtu ni vigumu na kunaga mbadala wa mchezaji yoyote yule duniani, kila mtu ana vitu vyake, lakini tunachokiangalia ni ubora ambao atakuja kuonyesha mchezaji mwingine ambaye atakuja kuvaa viatu vya Bocco katika eneo la ushambuliaji na katika uzawa ambao tunauzungumza utaifa wa Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana.
Kama taifa ni msingi gani ambao tunaweza tukautumia ama mkakati kazi gani ambao tunaweza tukautumia kuweza kuendelea kupata mastriker wengine wazawa ambao watafanya vizuri kama ambavyo walifanya Bocco?
Kuna mkakati ambao niliuona kwa upande wa magolikipa, ni mkakati mzuri, mkakati ambao wanatengeneza center tofauti tofauti kwa ajili ya kutafuta magolikipa tu peke yake. Yaani hakuna mchezaji mwingine ambaye ataingia hapo, ni golikipa. Naamini huo mkakati ukihamia kwa upande wa washambuliaji, tunaweza tukapata washambuliaji wazuri. Kutafuta kila kona, kila pande, wachezaji ambao wenye uchu, wachezaji ambao wenye ukatili katika lango, mikoani huko tutafute watu ambao wanaweza kuwafuatilia, afu by kuwatafuta sasa tuwaeke sehemu moja na kutafuta waliokuwa bora zaidi. Tutaweza tukapata kina Raphael Bocco na zaidi ya Raphael Bocco zaidi katika miaka inayokuja. Lakini kama tutaendelea kuwasubiri mpaka waje kuwa wakubwa ndo tuwaite katika timu zetu, upande wa klabu na timu ya taifa, bado itachukua muda kuwapata kina Raphael Bocco kwa sababu ni adimu sana katika bidhaa ambayo imekuwa adimu sokoni, katika tasnia ya mpira wa miguu. Basi eneo la ushambuliaji limekuwa na shida kweli kweli. Wapo mastrika lakini magoli kwao imekuwa ni changamoto. Wapo mastrika lakini kwao wamekuwa tu ni watu ambao wanakuwepo katika kikosi cha kwanza, lakini si watu ambao wanaweza kupa namba kubwa kama ambavyo tumewashuhudia mastrika tofauti tofauti ambao wamepita. Kwa hiyo kwa upande wa mkakati, naamini mkakati pekee ambao unaweza kusaidia na kuzalisha mastrika wengi, zitafutwe center tofauti tofauti ambazo zitawatafuta hao wachezaji Afu baada ya miaka kadhaa tutapata hao wa mastreka ambao tulikuwa tunatamani kuwapata, kama ambavyo mkakati uliowekwa kwa upande wa magolikipa wanaotafutwa kwa vipengele vyao. Kwa hiyo naamini huo mkakati unaweza ukawa na faida kubwa sana.
TV3, TV3, Game on.